Kwa sababu hii imekuwa ni ya kitofauti, watu wanaweza kuangalia script kupitia mtandao wa Instagram. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Naona umekaa una pressure, sikuoni umeshika simu au notebook.
Tayari nimeshamaliza.
Umetumia muda gani kuweza kuclaim script?
Kama dakika 20 hivi.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Na unaamini ukiingia ndani utafanya vizuri?
Yeah.
Ni wakati unasoma script ni kitu gani ambacho kimeweza kutilia ugumu?
Kiukweli ugumu hamna, sema tu ni kwamba wametusurprise. Kuja tu na kukuta kwamba lazima ukalili script kwa sehemu hii. Hicho ndio kitu ambacho kimetupa ugumu.
Asante na kutakia kila la heri. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Diana.
Una jicho zuri.
Asante.
Vipi, naona hausomi script, kwa nini?
Nimeshamaliza.
Unatumia dakika ngapi kusoma script?
Nusu saa tu.
Unahisi kwamba hizo nusu saa zitakufanya majaji waweze kuelewa humo ndani?
Sana.
Hautakwama?
Hapana.
Kumbuka kuna watu wanatoka wanasweti, jasho linawatiririka.
Uoga tu.
Unaweza ukaniambia kwamba kama wewe mwanadada ambaye uko kwenye industry ya movie, unawaambia nini wazazi ambao wanasema kwa yani mambo ya kuact movie ni umalaya, mambo ya yani yanahusiana na entertainment ni umalaya, unawaambia nini kama wewe kijana ambaye unafanya hii kazi?
Kwanza waondoe hizo imani na yani sanaa sio umalaya, ila kuna malaya wanafanya sanaa, wajue kutofautisha. Sio wote wanaokuja kufanya sanaa ni malaya. Ni kweli.
Na hao ambao wanaharibu sasa wanachafua jina, unawaambia nini?
Waache kwanza, wanatakiwa wale viongozi wa sanaa wawafuatilie kwa kina, na wanatakiwa waangalie watu wanaofanya hivyo vitendo, watoe kwenye sanaa kabisa, watolewe.
Asante na nakutakia kila la heri. Endelea na kazi ni nzito kwa kweli. Tunaona mama zetu wameweza kukaa hapa wakiwa wanasoma script kupitia kwenye vitabu. Nataka niulize maswali mawili. Shikamoo mama.
Marahaba za kwako.
Nzuri, pole na kazi.
Asante, pole.
Naona unapitia script kwenye daftari, kwa nini?
Ili niweze kuzishika vizuri kichwani.
Una smartphone?
Nayo.
Ili swala la wao kuweza kutuweka script kwenye mtandao wa Instagram ni changamoto gani ambayo imeweza kukupatia?
Kuna mwingine ambaye hana smartphone, kwa hiyo kwake inakuwa ni ngumu kuelewa anasoma kipi. Ila wengi wenye smartphone imekuwa ni rahisi kuelewa nini kinaendelea. Ambaye hana smartphone ni ngumu kuelewa kinachoendelea mpaka afike hapa aombe kwa mwenzie simu akopi aanze kusoma.
Basi mimi nakutakia kila la heri. Shikamoo mama.
Mimi siendi.
Naona mama ameshinda kabisa kuongea lolote na hisi kachoka sana. Basi tuendelee kufuatilia ndani ya TZ Time Online TV tuweze kujua mengi ambayo yanaweza ku happen hapo. Sasa hizi please naomba uongee, utakutana na majaji, act like uko na majaji.
Choka.
Kama umeanza kuchoka hapa, hutoweza tena.
Namsubiri mtu.
Basi ndio haya ambayo tunaweza kukutana nayo, watu wamechoka na watu ni wengi na bado kazi ni nzito, cause watu bado wanaingia na wanatoka wakiwa wamesweti, hatujui kwamba mle ndani wanakutana na kipi, lakini ukiendelea kufuatilia TZ Time Online TV utajua mengi, na usisahau ku like, comment na kusubscribe, and call me Miriam baby, keep watching.